Another matter is the teenage pregnancy in the county. About 9% for our girls aged 15 to 19 years are getting teenage pregnancy here. And therefore, the statistics indicate that we need to address this matter because it is getting out of hand. Tumesema tumejenga maternity, lakini hiyo maternity isiwe ni ya watoto. In Kenya, 1% women use tobacco. Here in Laikipia, 2% of women use tobacco. For men, 13% in Kenya use tobacco, and here in Laikipia, 17% of men use tobacco. And when you look at it, we are starting to lose our children and our men and women to cancers of some sort. And therefore, we are asking that we start changing so that we do not lose our population out of tobacco use.
Nimepigia waziri wetu wa mambo ya mashamba ndio tuone hizi plots tutakuwa tunakuja kupatiana, tuone vijana wetu ndio wamepata hizo plots, wao wakiwa wengi wapate mahali ya kufanya kazi. Na tena tumeyasema, ametuagiza ya kwamba ati ikiwa kuna kazi yeyote inapatiwanwa hapa, tuhakikishe vijana ndio wanapewa hiyo kazi, wakuwe ndio wanafanya hiyo kazi. Si ni sasa jameni? Na kwa hivyo mimi niko tayari na najua kwamba wakati tunakuja kufanya affordable housing, vijana wetu ndio watafanya hizo kazi, na tena hizo nyumba zikijengwa, tuunganishe vijana wetu ndio wao waweze kufaidika na those affordable housing.
Pia watoto wetu waingie katika polytechnic na TVET ambazo ziko karibu na sisi, waingie huko wapate masomo. Unajua mkikunywa uji na chai itabidi hiyo energy mupeleke pahali. Kwa hivyo kwa polytechnic mtafunzwa kukuwa mafundi wa mawe, mafundi wa stima, mafundi wa mbao, mafundi wa maji, na zaidi ya hiyo kwa wasichana si mtasomeshwa hairdressing na tailoring na hizo kazi zote, ili mwisho wa siku watoto wetu pia waweze kupata kazi. Serikali kubwa imetusaidia ati huku tutapata soko nne zinajengwa katika kaunti ya Laikipia. Mukenda ciakwo ni andũ anja. Si ni vizuri tutayarishe watoto wetu ndio watafanya hiyo kazi? Juu ukiwa kwa mjengo mwaka moja, ukitoka hapo bila kujenga nyumba yako ama bila kununua boda yako, ujue wewe ndio umetuangusha.